Who is this, kaka?
Merci beaucoup, asante sana.
Mgeni wetu amewasili katika viwanja vya airport hapa international kabisa Dar es Salaam.
So mimi ningependa kujua watu watarajie nini kutoka kwake kwenye hiyo ibada ambayo amekuja kuifanya hapa Tanzania.
Bon, il y a une question, pasteur, elle a dit, qu'est-ce que les gens vont s'attendre à propos du culte de ce dimanche?
Déjà, je suis très content d'être là. Je dis grand merci pour l'invitation.
Nimefurahi kuwepo mahali hapa. Nashukuru kwa ajili ya mwaliko.
Et donc, nous sommes ici pour célébrer les 10 ans de l'église,
Tuko mahali hapa kwa ajili ya kutukuza, kumshangilia Mungu pamoja na miaka 10 ya kanisa ya French Service.
l'église francophone de Dar es Salaam. Et donc, on va passer des bons moments dans la présence de Dieu.
Tutashangilia, tutakuwa tunamwabudu Mungu, tunapitia mita kabisa ya kushukuru Mungu katika Jumapili hii.
Ce dimanche ici, c'est vraiment une journée de célébration.
Itakuwa ni siku ya kuabudu na kusifu.
Ne manquez pas, venez nombreux.
Musimisi, njoni,
On va chanter en lingala, en swahili, en français.
tutaimba katika Kiingereza, Kilingala, Kiswahili, Kifrench.
Okay, ni mtumishi gani wa Mungu ambaye anafanya muziki wa Injili kutoka Tanzania ambaye anamsikiliza sana, na je, ni nani ambaye angetamani sana kushirikiana naye au anatarajia kushirikiana naye?
Quel est ce musicien que vous connaissez tanzanien qui chante les gospels et que vous enviez aussi de chanter avec lui ensemble un jour?
Ah, je connais pas vraiment son nom, mais j'aime bien sa musique. Je crois qu'elle est de Tanzanie. Hein? C'est une sœur. Elle chante.
Asijue jina lake lakini anatambua muziki yake.
Amenitengeneza huyu baba.
Martha Mwaipaja.
J'aime beaucoup, j'aime beaucoup cette chanson-là. Vraiment, qu'elle soit bénie, elle dégage la joie quand elle chante.
Elle aime cette chanson. Kama naimba naleta utukufu, naleta furaha
Ah, j'apprécie cela.
Okay.
na
Wewe ni mchungaji lakini pia ni mwimbaji.
vous êtes un pasteur et puis vous êtes aussi un musicien.
Unawezaje kumanage hivyo vitu na huku unaongoza kanisa, huduma yako ya kuimba?
Comment trouvez-vous cela en train de chanter et puis servir à l'église comme pasteur?
Bon, ce n'est pas facile. On essaye de tout mettre ensemble par la grâce de Dieu, de nous organiser par rapport à l'agenda aussi.
Sio nyepesi, lakini tunajitahidi kuweka yote pamoja na kupitia mwaliko pia.
On sait que tel jour c'est pour chanter, tel jour c'est pour prêcher, et on se prépare en conséquence.
Tunajua kama siku fulani ni siku ya kuimba na siku fulani ni siku ya kuhubiri, na tunajiandaa kwa ajili ya hiyo.
Na hapo kanisani kwako huko Kongo, mimi Ufaransa. Ufaransa ni DRC?
DRC.
DRC. Katika praise team yako ama kanisani kuna watu gani ambao unaona kabisa hawa hata nikiondoka kanisa halitokuwa na nini, I mean, kutokuwa na ile hali ya kupweke? Yes.
Il dit, dans votre église ou bien dans votre groupe musical, est-ce qu'il y a des gens à qui vous avez mis confiance même si vous n'êtes pas là et ils peuvent bien s'en sortir?
Ah oui. Ah ouais, il faut toujours qu'il y ait des gens comme ça.
Ndio, inabidi kuwepo watu kama vile
Il y a des bien-aimés avec qui nous travaillons depuis longtemps et qui peuvent aussi assurer, même quand on n'est pas là, ils peuvent prêcher, ils peuvent organiser les choses.
kuna wakaka ambao tunatumika nao kwa muda fulani na wanaweza wakabaki wana balance, hata kama tupo wanaweza wakahubiri, wanahudumu, wanaweza wakafanya mambo yote ikibidi
Mimi
L'essentiel est que l'œuvre continue.
ili kazi ya Mungu iendelee mbele.
natamani kusikia tunajua kwamba Kongo walifanya uchaguzi mwaka jana kama sikosei, mwezi wa mwisho. Anazungumzaje uongozi wa Rais Felix Tshisekedi kwa hiyo awamu nyingine ambayo ameanza nayo sasa hivi?
Bon, elle a dit, dernièrement, il y avait les élections au Congo. Comment est-ce que vous trouvez pour ces mandats de notre président? Comment est-ce que vous allez voir? Comment est-ce que vous allez parler?
Alors bon, il y a eu des élections, il y a beaucoup d'attentes. Donc on attend que les choses se fassent bien, que les dirigeants soient beaucoup plus généreux, qu'ils accordent au peuple ce dont ils ont besoin. On a besoin de la paix au Congo.
Kuna uchaguzi ulifanyika, lakini bado tunaandaa kwa sababu tunahitaji salama katika nchi yetu ya Kongo, tunahitaji umoja
Ça, c'est le grand combat, la grande bataille et notre grande demande, ce qui est la paix sur toute l'étendue de la RDC.
katika nchi yote ya Kongo.
Haya, asante. Ningependa kusikia kutoka kwake.
Asante sana.
Asante.
Asanteni sana.
Wakati umejipanga kuandaa hii kitu, kuna vitu gani ambavyo ulifikiria unatamani kuwa navyo au vitokee siku hiyo ya tarehe 26?
Kwanza ni kumshukuru Mungu kwa sababu ni Kutimiza miaka 10 sio kitu rahisi. Ile siku tunategemea kuanza watu wafurahi na watu wajue ya kwamba mkitembea pamoja na Mungu hakuna kinachoshindikana, kila kitu kinawezekana. Pili, tunategemea kuona kupitia kumsifu na kumwabudu Mungu watu kubarikiwa, watu kufunguliwa na wengine kuokolewa, kumjua ya kwamba Yesu Kristo ni Bwana.
Okay. Kuna viongozi wengine ambao waamini wachungaji ama maaskofu wengine kutoka sehemu nyingine mmewaalika?
Yeah, sisi kama vile mnajua tuna mchungaji wetu kiongozi na tuna pastors wengine, bishops wengine ambayo watakuja kusherehekea pamoja nasi Jumapili hii ya tarehe 21
Yeah. Okay.
Okay, hapa mchungaji, mimi nilikuwa na swali kwa sababu mchungaji ameeleza kwamba ibada itakuwa ni ya Kifaransa na kuwa mnasherehekea miaka 10 ya lugha ya Kifaransa.
Jumapili.
Labda watu wanahitaji kujua kwamba labda pengine ni Watanzania tu ndio watakuwa wanaingia au ni Wakongo na vitu kama hivyo.
Kama tunasema ibada ya Kifaransa, manake hatufukuzi watu. Na toka tuanze, kwa kweli tulianza na Wafaransa, familia chache, lakini tunavyoendelea tunajikuta ya kwamba tumebarikiwa. Kuna Watanzania wachache ambao wanafurahikia kuabudu Mungu kwa lugha ya Kifaransa. Na vile tunavyofahamu ya kwamba Kifaransa ni lugha ya kimataifa, so kuna wengine ambao wako free wanakuja tunaabudu pamoja. Na sio kanisa ya Wakongo, no, ni francophone. Manake ni watu kutoka different countries ambayo wanaongea lugha ya Kifaransa.
Okay, labda pengine watu wanahitaji kufahamu hiyo issue itakuwa ni kanisa liko sehemu gani? Kwa sababu umetuambia iko Upanga na vitu Watanzania pia wanatamani kujua.
Ya watu wengi sana wanaifahamu kanisa la CCC, ni kanisa la Tanzania Assemblies of God, pale Olympio mkabala na Mzumbe University. Ni pale tunapata kanisa la City Christian Center, kanisa zuri la TH.
Na ibada hiyo?
Watu wote wanakaribishwa.
Okay, na ibada hiyo itakuwa streaming live ama itakuwa tu ni ya kawaida ambayo watu itarekodiwa, watu watakuja kuuziwa flash baadaye, ama itakuwa tunaona live tuko nyumbani?
Wow. Swali nzuri sana. Kutakuwa na live streaming Jumapili ya kesho kutwa. Wale ambao watakuwa Dar es Salaam au ambao watakuwa Dar es Salaam hawawezi kufika kucelebrate pamoja nasi, wanaweza kucelebrate pamoja nasi. Kuna TV mbalimbali ambayo itarusha samani hii matukio moja kwa moja live.
Live.
Mungu awabariki na njooni, mtakuwa mnafurahikia mtumishi wa Mungu kutoka Kinshasa DRC, Pastor Henri Papa Mulaji, Sense of Worship, ndugu yetu Gwamaka, Next Level na First Love Church ya kanisa ya Kifaransa. Asanteni sana.
Asante sana. Mungu akubariki sana.
Amen. Amen.
Asante.